Na mtazamaji wa Spruce Online TV, na hii ni Kosoa ni Kukosoe ya Spruce Online TV, na mimi ni Steven Kamil. Moja kati ya vitu ambavyo tutazungumzia na kuvikosoa ni kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava pamoja na mashabiki wake, kwa maana ya kwamba sisi wa Tanzania. Nachotaka kumaanisha ni nini? Ni kwamba sasa hivi wasanii wa Tanzania wanalalamika sana, Watanzania wanalalamika sana kuhusiana na kwa nini wasanii wa Bongo hawafikishi mziki wetu international. Mashabiki wanalalamika mno, kwa nini mziki wetu wa Bongo haufiki international, ingalia kuwa wao ndio chanzo, lakini hawafahamu hicho kitu. Kwa nini nazungumza hivi? Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi lakini hawapo kwenye game, na kuna wasanii ambao hawafanyi vizuri lakini ndio hao wanapewa support namba moja. Sasa tunaanza na hivi, kuna msanii wa Doto Magari ambaye tunafahamu kama Dogo Rema, lakini kuna SAJENT, kuna Pateni, alafu kuna wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri zaidi. Nimewataja kwanza hao kama mfano wa kipi ambacho naenda kukizungumza. Naanza kusema kwamba mziki wa Tanzania kuna muda hauendi international, unaishia hapa hapa kwetu kwa sababu ya sisi mashabiki au sisi wa Tanzania ambao tunataka mziki uende international. Ni kwamba tunakuwa tunasapoti watu kutokana na jinsi watakavyotia huruma. The way atakavyokuja ndivyo ambavyo tutakavyompokea. Kama msanii akija akitia huruma, basi hata kama anaimba wimbo mbovu, anaimba vibaya, huyo ndio ambao mnamfungulia mnamkunjulia na mnamwachia na trendi, anakuwa anafanya, anaonekana kama anafanya vizuri, lakini ni ile support ambayo mmeionyesha kutokana na kwamba anatia huruma. Mfano ni msanii wa Doto Magari ambaye anafahamika kama Dogo Rema, lakini kuna SAJENT pamoja na Dogo Pateni. Hapa sasa tunaanza kumzungumzia huyu Dogo Rema ambaye sasa hivi amekuwa akizungumziwa sana hivi karibuni kwamba watu wanamsupport. Haimbi kitu ambacho labda kinaweza kuwa ni kikubwa zaidi ya ambao wamepotea kwenye game au hawapo. Kuna msanii kama Baraka Da Prince sasa hivi ni msanii mzuri anaimba, lakini ukiangalia Watanzania wameshamkataa kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo ukiuliza kwa nini sasa hivi hamkubali Baraka Da Prince, wanasema kwamba anavimbia watu sana, ana madharau, ana nyodo na nini. Lakini kumbuka kwamba wewe shabiki wa muziki, kumbuka kwamba umemjua Baraka Da Prince kutokana na muziki wake. Hivyo basi cha muhimu angalia muziki mzuri, alafu mambo ya dharau achana nayo, kwa sababu wewe unachotegemea ni muziki. Kama mtu anaimba vizuri, support. Tuachane na hivyo. Kwa nini namzungumzia hapa Dogo Rema? Ametoa nyimbo kama tatu hivi, lakini before alikuwa na ile nyimbo Baby na Tornado ambayo imetrend na watu walichukulia kama comedy, lakini ndio hiyo ambayo imefanyiwa challenge sana mtandaoni, imefanyiwa challenge wapi na kila mahali imetumika, watu maarufu wametumia, ikampush Dogo Rema na akafika sehemu ambayo unaweza kusema kwamba ni big artist kwa level ambao watu walikuwa wamempush, lakini ukiangalia alichokuwa anaimba na anachokitoa na support anayoipata ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna wasanii wengi sana ambao wamejitahidi kufanya vizuri kwenye game lakini wamepotea na hatujawaona. Ndio kama nilivyokutajia hapo Baraka Da Prince, lakini kuna Pateni pamoja na Divoice, Pateni pamoja na SAJENT. Hapa kuna wasanii wawili ambao walikuja kwa kushindanishwa sana, ama Dogo alikuja na wameshindanishwa mno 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 kwamba nani the best, nani the best, lakini kutokana na the way Pateni alikuja akiwa na malalamiko kwamba alionewa na nini, basi direct automatically wa Tanzania wakaenda kumkubali Pateni. Hakujalisha kwamba ametoa wimbo gani mzuri au vipi, wakaenda kumuunga mkono kwa lengo la kumkandamiza Dogo SAJENT au kumuonesha kwamba Dogo SAJENT ulikosea sehemu fulani, pasipo kuangalia huyu mtu ameimba muziki gani au kafanya nini. Kwa hivyo kama utakuwa unamsupport msanii kwa kutia, kama alitia huruma kwa msupport, fikiria kwamba anataka aende international. Unafikiri international Nigeria kule, Ghana, Kenya, Rwanda, Burundi, wakisikiliza pia wimbo watajua kwamba tunataka tumuonee huruma? Hapana, wale wanataka wasikie ili ufike kule kwao, na maana umefanya kazi kubwa, muziki mzuri Tanzania na wameupenda, hata wao wataupenda na utafika, utaweza kupenya kule, kwamba wale hawana huruma, hawajui wewe ulipitia mangapi, hawajui chochote. Wanataka kusikia nini? Muziki, kwa sababu muziki muda mwingi unasikilizwa kutokana na the way, hata kama ni muziki, yani hata kama lugha ni tofauti, lakini muziki ukiwa mzuri watu wanaosikiliza na kuuelewa. Kwa hivyo ili mziki uweze kuvuka international kama mashabiki mnavyotaka, huwa mnalalamika sana kwa nini wasanii wetu hawafiki international, kwa nini Diamond peke yake, kwa nini hivi na hivi na hivi, kwa nini wengine hawafanyi hivi? Ukweli ni kwamba ni nyie chanzo, mashabiki Mnakuwa pia ndo chanzo kikuu cha kuwapotosha wasanii. Msanii anajiona amefika level ambayo tayari amefika, lakini kumbe ni uongo kabisa. Mmemdanganya msanii kwamba wewe uko vizuri, unaimba na nini, na mmempa support kweli, lakini kumbuka kule Nigeria hawawezi kumpush kama hivyo, hawajui historia yake, hawataki kuangalia historia ya baba yake na mama yake, sijui ilikuwaje, hawataki kuelewa kwamba alionewa na management gani ndo maana ikawa hivi. Kenya hawezi kufuatilia kwa kitu akajua wao wanachotaka ni nini, ni mziki mzuri. Kama wewe utakuwa unafanya kwa kusupport kwamba kwao ni familia maskini, hata aimbe vizuri basi kwa sababu ni maskini hajaiba basi tumsupport. Bwana, kuliko ni angeiba ameamua kuingia kwenye mziki, hata kama hajui basi tumsupport hivyo hivyo. Hapana, mara nyingi sana tu tunafuatilia kitu kizuri na tusupport kitu ambacho kinaonekana ni kizuri zaidi. La sivyo tutakuwa tunapoteza wengi wazuri sana kwa mambo ambayo ni ya kijinga na hayana sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu kitu ambacho Watanzania tumekuwa tukinungunika sana na chanzo tuanze kujitazama sisi wenyewe. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi alipofika hapo si huruma tu za Watanzania, bali ni ukweli ambao alikuwa akiambiwa, kama mnakumbuka, na wengi baada ya kuona mafanikio yake kwa mbali walianza kama kumchukia, akawa anamdisi sana, alipata ugomvi, bifu zilikuwa nyingi sana na hata media mbalimbali, lakini anachokifanya yeye ni kufanyaje? Kupambana. Alistruggle kweli kweli kuweza kufika hapo alipofika. Alikutana na upinzani kuanzia kwenye redio mpaka kwenye TV. Kuna baadhi ya TV ziligoma kufanya nini? Kupiga nyimbo zake. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaamini kile anachokiamini, alikuwa anaamini kipaji. Unaona eh? Diamond alikaza, alikuwa na uwezo. La sivyo basi kama Watanzania walimsupport Diamond kwa sababu alimuonea huruma, nafikiri asingekuwa amefika hapo alipofika sasa hivi. Niwaomba niwaulize swali. Huyu Dogo Rema ambaye kwa sasa hivi mnamsupport na mnamkubali, mnaamini ataweza kufikia level ya Diamond? Ana uwezo huo? Ataweza kuwakilisha nchi kimataifa kama anavyofanya Diamond na wasanii wengine ambao wanajitahidi kwa sasa? Ukweli unakuwa unaujua wewe, kwa sababu kuna siku niliwahi kuzungumza, nilitukanwa sana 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 kwenye comment hapa. Hata kama ni wewe, fuatilia kwenye comment, fuatilia kwenye post za nyuma zilizopita, kuna watu sana wamenitukana mno, wananiambia kwamba na wivu na roho mbaya wala sijui nini, ni kwamba wanaona kama nampondea sana Dogo Rema. Hapana, nazungumza ukweli. Kuna wakati ili uweze kufanikiwa lazima uwe mkweli na uzungumze kitu ambacho kina uhalisia. Kama tutakuwa tunadanganyana basi hatutafika. Tunataka tufike international. Unaamini kwamba Dogo Rema anaweza akapeleka muziki wetu international kwa staili anayoimba? Lakini kumbuka kuna wasanii ambao sasa hivi hatuwasikii, wamepotea. Kwa sababu gani? Hatuwasikilizi. Moja kati ya skendo walizosambaziwa ni kwamba wanadharau, tukaamua kuwapotezea kabisa. Baraka the Prince au Baraka the Prince, wanamuita Baraka the Prince, ni msanii mzuri sana, lakini sasa hivi asikiki. Sio kwamba atoe ngoma, anaachia ngoma. Hata ukipitia kwenye YouTube channel yake hapa kuna miezi miwili imepita kaachia ngoma. Kuna siku nilishangaa kweli ndani ya masaa 4 5, post yake kaposti na viewers 1K tu peke yake. Msanii mkubwa kama Baraka the Prince ana profile kubwa, lakini ndio kama hivyo. Game imemkataa. Kigezo kikubwa Tanzania nakwambia kwamba Baraka the Prince anadharau sana. Anadharau, ana matusi, ana kiburi. Lakini kumbuka kwamba yule ana kipaji, ana uwezo wa kuimba. Kwani unachohitaji kutoka kwake ni nini? Si usikie mziki mzuri. Kama anatoa mziki mzuri, achana na heshima kutoka kwake. Kuna wengine hata hawajui Baraka the Prince hajawahi kumdharau, hajawahi kumfanyia chochote, lakini kafuata mkumbo, kasikia kwa fulani tu Baraka the Prince yuko hivi, wamemkataa kabisa. Sasa hivi asikiki, kashapotea, lakini ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana. Na huyo ni mfano tu nimemtolea, lakini kuna wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanajitahidi, kama Hamisi wa BSS yule anafanya vizuri kwenye game, anajitahidi, lakini ndo kama hivyo Watanzania hawampi hivyo, hawamsikilizi, hamtegee sikio msanii kama huyo. Kuna wengine wanaenda hawavumi, lakini wapo, lakini wapo vizuri, lakini ndo hivyo tena hawasikilizwi. Kwa nini nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba tujitahidi kuambiana ukweli. Nigeria nafikiri hawafanyi kitu kama hicho. Na ndio maana sasa hivi wakina Ayra Starr sasa hivi mara nyingi ukiangalia nani huyu, wasanii wengi wa Nigeria wanafanya kazi na watu wa Marekani sasa hivi. Na kuna mwingine sasa hivi ameshajiunga na moja kati ya lebo moja huko Marekani kubwa sana. Inamaanisha nini? Inamaanisha wako serious zaidi na kazi. Wamechukulia muziki kama kazi, na kule kwa sababu kuna competition za wasanii wengi, lazima mtu uwe serious upambane. Lakini ukifanya kijingajinga unaimba imba kama wasanii hawa kina Dogo Rema wanavyoimba, kule kwao ni ngumu sana kutoboa. Natakiwa ukaze, upambane. Hivyo basi na sisi tuambiane ukweli kwamba hapo umezingua, na asitegewe sikio mtu yoyote ambaye anakuja kwa lengo la kutia huruma ili aweze kufanikiwa. Huu si ukweli. Unabidi umwambie mtu ukweli, umwambie bwana, hapa hamna kitu, hapa hamna kitu, hapa uongo. Huyu Fresh, mnaambiana ukweli ili kufika sehemu ambapo mnapataka. Lakini kama tutakuwa tunadanganyana hivi, basi wasanii wengi tutakuwa tunawasikia sana hapa hapa kwetu. Kuna wasanii wakubwa ambao tumewakuza na hawajafikia hizo level. Kuna wasanii bado ni level ya kawaida sana, lakini kwa sisi, kwa sababu tu ametia huruma, mmeamua kumkunjulia. Lakini kumbuka kwamba hata ukimkunjulia vipi, hata kusikiliza ngoma zake vipi, kufika international kwa staili ambayo atakuwa anaimba itakuwa ni uongo kabisa.